Mtazamaji wa Tanga Television pamoja na Tanga Television Online, hapa tuko katika eneo la Mkata ambapo wakazi wa eneo hili pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wameweza kujitokeza hapa ili kuweza kumsubiri au kumngojea mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hapa nipo na kina mama ambao wamevalia kabisa sare zao ili kuweza kumpokea mgombea huyo. Habarini za saa hizi? Tunaona mmejitokeza kwa wingi sana kuweza kumpokea mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli. Labda mnamzungumziaje mgombea huyu?
Mgombea huyu sisi tunamzungumzia vizuri kwa sababu ni rais wetu, ni rais mpendwa kwa Tanzania, ametufanyia mambo mengi. Kwa hiyo sisi hatuna budi kumheshimu na kumsapoti na kumpigia kura kwa za kishindo kwa wilaya yetu hii ya Handeni, vijijini na mjini.
Labda katika miaka mitano ambayo imepita na miaka hii mitano mingine ambayo anagombea yeye kama mgombea urais ambaye alikuwa ni rais wetu na sasa anagombea tena kwa awamu nyingine, labda unaiyazungumziaje maendeleo ambayo ameyafanya katika kipindi cha miaka mitano?
Maendeleo ambayo amefanya kipindi cha miaka 5 ndio kimewapa watu matumaini mpaka wapinzani wanarudi chama tawala, kwa sababu amefanya vitu vile ambavyo watu walikuwa ni kero. Na wapinzani sasa wameona, wamegombea tu wapinzani kwa sababu ni demokrasi, lakini hana mpinzani kwa Tanzania hii.
Labda katika miaka hii mitano, wewe kama mama, wewe kama mwanamke, unajivunia nini ambayo Rais Magufuli ambayo ameyafanya kwa kupitia urais wake kwa kuwawezesha nyie wakina mama?
Tunavunia nani halmashauri zetu, wakina mama, vijana, walemavu wameweza kupata mikopo isiyokuwa na riba, hatukubudhiwa. Kwa hiyo mambo mengi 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 wakina mama tunajivunia, ndio maana tupo kipaumbele wakina mama kuhakikisha Rais Magufuli, wabunge na madiwani wanapita ili tupate mengi zaidi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Kuhusiana na ujio wa Rais Magufuli, Rais Magufuli ametufanyia mambo mengi sana, elimu bure kwa watoto wetu, alafu barabara zimebadilishwa, yani ametufanyia vitu vingi sana ambavyo hatuwezi kumsahau Rais wetu Magufuli.
Upande wa afya kwa kweli Rais Magufuli amefanya sehemu kubwa sana, kwa sababu zamani kulikuwa na makata nani katika mitaa au kata kulikuwa hakuna zahanati, lakini zahanati zimejengwa kwa wingi na wakina mama wanapata huduma, watoto huduma bure, wakina mama wajawazito wanapata huduma bure. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli. Sawa sawa kabisa. Sekta ya maji kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu, ametutoa wakina mama ndoo kichwani. Sehemu kubwa zina maji, sehemu ambazo zilikuwa hazina maji lakini sasa hivi tunapata maji kwa urahisi. Kwa hiyo tunashukuru kabisa kwamba serikali ya awamu ya tano hii imetekeleza kwa vitendo ilani yake ya Chama cha Mapinduzi. Yaani kwa kweli nawaambia wananchi wote hususani hapa tulipo katika wilaya yetu ya Handeni kwamba tusifanye makosa. Tarehe 28 twende tukamchague rais wetu Magufuli, tuchague wabunge wa CCM na tuchague madiwani wote wa CCM ili tuweze kupata maendeleo ya haraka na mazuri zaidi. Tusichanganye vyama.